Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Lakini mwenye haki wangu, Biblia inasema ataishi kwa imani. Yeye mwenyewe anayesema hivyo, tayari yeye mwenyewe ni mwaminifu. Uaminifu unakuja kutoka kwenye neno faith, faith. Kwa hiyo anaposema mwenye haki ataishi kwa imani, lakini pale mbele anamalizia anasemaje?
Lakini naye akisitasita,
Naye akisitasita, roho yangu haina furaha na yeye.
roho yangu haina furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema mwenye haki ataishi kwa imani, maanake kwamba lazima tujenge namna ya mioyo yetu kuwa na kuamini kusikokuwa na shaka ya aina yoyote. Ndio maana Ibrahimu tangu mwanzo, wakati Mungu anamuita Ibrahimu, alionyesha kuamini pasi na shaka yoyote, akijua kwamba yeye akifanya. Ndio maana hata ilipobidi wakati ulipokuja anatakiwa kumwondoa Isaka, amtoe dhabihu, amchinje kama sadaka, Ibrahimu hakutia shaka lolote, kwa sababu akajua kabisa kama huyu Mungu ameweza kuliuisha tumbo lililokufa, atashindwaje kuuisha maiti itakayoichinja hapa? Alikuwa na trust ya 100%. Hicho ndicho Mungu anachokitafuta kwangu na kwako. Mungu anataka tumwamini pasipokuwa na mashaka ya aina yoyote. Na kama tutaonesha hiyo imani isiyokuwa na mashaka yoyote, Mungu tutauona uaminifu wake. Na uaminifu wa Mungu, nataka nikwambie, uaminifu wa Mungu kwetu sisi wala hautegemei sisi uaminifu wetu. Ngoja nirudie tena hapo. Uaminifu wa Mungu kwetu, kwangu na kwako, wala hautegemeani na uaminifu kwenu. Unajua kuna tofauti ya kitu kinaitwa uaminifu afu na imani. Mnafahamu hivyo? Mnafahamu hivyo? Hapa kama ingekuwa uaminifu wa mwanadamu ndio unafanya Mungu naye mwaminifu, Ibrahimu hakustahili kupata mtoto. Kwa sababu alichepuka, aliharibu, alikosea, alishindwa kutunza uaminifu. Ingawa alisababishiwa yale makosa, lakini yeye kama baba wa nyumba, wakati mwingine wakina baba sio kila kitu kinachosemwa na mama ukifuate, kwa sababu vingine wewe ndio kichwa cha nyumba. Piga hesabu sawa sawa, tafakari sawa sawa. Yule mama alishakata tamaa, alishaona tumbo, lakini mwenye imani aliyeitwa na Mungu alikuwa ni mwanaume mwenyewe Ibrahim. Sara katika hali ya kukata tamaa anasema, Bwana, mbona siku zinazidi kwenda? Tangu aliposema atatujilia, mbona hajaja? Kumbe Mungu bado ni mwaminifu. Kumbe Mungu bado anakumbuka agano. Kumbe Mungu bado anakumbuka ahadi yake. Piga makofi kwa Yesu. Na hii tutamsema Sara hapa kwamba alikosea. Hii inatupata hata sisi sote. Ni mara ngapi Mungu anakuwa amekuahidi? Bwana Yesu asifiwe. Unless kama wewe umeokoka, upo kanisani, hauna lolote ambalo Bwana amesema na wewe. Lakini nataka nikuhakikishie hakuna mtu umeokoka Mungu hajawahi kusema na wewe. Mungu anasema kwa njia mbalimbali. Anaweza kusema kwa ndoto, anaweza kusema kwa mahubiri, anaweza kusema kwa rafiki yako mpendwa ambaye anamjua Mungu, anaweza katuma ujumbe, anaweza kusema pia kwa nabii. Haleluya. Sasa wanadamu wengi huwa tunatoka kwenye reli. Na ukishatoka kwenye reli, wapenzi, tayari umekwisha. Usije ukaruhusu nafsi yako, roho yako itoke kwenye reli. Usikubali. Hapa tunaona Sara kule nyuma alichemka, na matokeo ya kuchemka kwa Sara tunakuja kuyaona hapa. Yalileta shida. Na sio tu hapa, yale matokeo ya kuchemka kwa Sara yameleta dunia kuwa kwenye sintofahamu mpaka leo. Si kama mnaelewa. Maana kutoka pale ndipo yakatokea mataifa mangapi? Mawili. Alafu yote sasa yana ahadi na Mungu. Mungu hana upendeleo. Kuonesha kwamba Mungu akisema amesema. Pale chini tunakwenda tunaona wakati sasa Hajiri na mwanae Ishmaeli, maana si alikuwa mkubwa yule. Haleluya. Ishmaeli ameshazaliwa, kameshajitambua, kanajua ndio kenyewe pale ndio karithi. Haleluya. Kanajua ndio kamwana mkubwa. Kaisaka kanakuja kuzaliwa, Ishmaeli akataka kututumka na kuleta dhihaka. Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu wa miungu ambaye analikumbuka agano, ambaye anatunza mapatano, ambaye anatunza na kulikumbuka neno lake. Akasema hapana, mtoto wa mjakazi hawezi kurithi pamoja na mtoto wa ahadi. Huyo lazima atimuliwe. Hapa amekuandikia dhihaka. Sara Na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ilifika mahali Sara ananyanyasika, Sara anateseka. Nini? Hajazaa. Katoto ambako ni kahausi geli kake kanamletea shobo, maana anamchukua mume wake, ambia tunabembeleza mtoto. Sara anabaki kule. Jina la Bwana libarikiwe. Ulikuwa ni wakati mgumu, lakini Mungu wa Israeli kama aishivyo, yeye ni mwaminifu. Nataka nikwambie kama alivyosema, huenda kilio kikaja usiku kucha, lakini asubuhi ya kila moja moja inakuja. Asubuhi ya kila moja moja inakuja. Ni kweli Sara alinyanyasika, ni kweli Sara alitaabika, ni kweli Sara alidhihakiwa, lakini asubuhi yake ilifika. Sara alipompata Isaka akaona sasa ni mahali na mimi kama Bwana. Naona Sara sasa analikumbuka neno la Mungu alilosema, nitakujilia Sara, uzao wako ndio utakaomiliki. Sara akainuka na ahadi ya Bwana. Sara akasimama mbele za Bwana, akapata ujasiri, akamwambia Ibrahimu, usiniletee masiara, timua takataka yako hapa, toa kabisa nisione, kwa sababu hii nyumba ni ya kwangu na mrithi ndio huyu hapa. Ondoa Ishmaeli. Nataka nikutangazie mtu wa Mungu, wakati ukifika wa kuondokana na Ishmaeli, lazima Ishmaeli aondoke. Nataka nikwambie Ishmaeli lazima aondoke. Ishmaeli amekuwa ni tatizo, Ishmaeli amekuwa ni kikwazo. Leo mchana wa leo tunakwenda kushughulika na roho ya Ishmaeli. Nyinyi hamjaelewa, roho ya Ishmaeli inatesa, roho ya Ishmaeli inaleta dhihaka, roho ya Ishmaeli inadhoofisha, roho ya Ishmaeli inanyanyasa. Lakini mchana wa leo kila manyanyaso yanayotokana na roho ya Ishmaeli yanakwenda kutimuliwa as per says God. Hallelujah. Hallelujah. Kama Bwana alivyosema, Ishmaeli lazima aondoke. Ibrahimu akataka kuleta ubinadamu. Ibrahimu akataka kuleta ubishi. Nimeshaingia kwenye kipengele cha pili. Ishmaeli, yani Ibrahimu anataka kumtetea Hajiri. Kwa nini? Kwa sababu ameshazoea ndio mwanamke wa kwanza aliyemzalia mtoto. Anamwambia Mungu hapana, wewe Sara hapana. Mungu akaona isiwe shida, akashuka mwenyewe. Ambia Ibrahimu, tafadhali tulia, msikilize Sara. Huyu lazima aondoke ili nyumba yako ibaki kuwa na amani, kwa sababu hata ukikaa naye huyu hana sehemu ya urithi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili hapa tunaliona katika mfumo wa kidunia, mfumo wa kibinadamu, lakini ndani ya neno hili, ndani ya jambo hili kuna siri. Wewe uliyeokoka, uliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mtoto wa ahadi. Wewe ni mtoto wa ahadi. Kuna wengi leo hii tunahadaika kwa sababu tu, unajua huko nje tuna manyanyaso mengi. Watoto wa Hajiri wanatusumbua, ikiwa ni maofisini ama kwenye biashara ama kwenye nyumba tunazoishi kwenye mitaa yetu. Unaweza ukaona mlokole kama unachelewa, unachelewa kupata mafanikio, unachelewa kufika kwenye hatua fulani za kimaisha, unachelewa na mambo yako yanakwenda kama hayaendi. Lakini wana wa mjakazi wanapiga mbio wakitumaini miungu yao. Lakini niko hapa kukutangazia, wewe ni mtoto wa ahadi, ndiye mrithi halali, ndiye mtawala mwenyewe. Hata kama hujielewi, lakini nakutangazia ya kwamba wewe ndiye mtawala mwenyewe. Yamkini tu hujajielewa, umepewa mamlaka yote. Kama Bwana alivyosema, ninawapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Mwana wa mjakazi hana amri ya kukemea pepo. Si unaona lilipokuwa linatutumka hapo, linatutumka kana kwamba lina mabavu. Si mlikuwa mnaona? Si mmeona? Kwani tumeshika mtutu? Hapana, kwa jina la Yesu Kristo, ondoka. Hiyo ni urithi mkubwa, mtu wa Mungu. Lazima utembee ujidai na huo urithi. Wewe umepewa mamlaka kwenye kinywa chako kama mtoto wa ahadi, umepewa utembee na Yesu. Mchungaji asubuhi akasema Yesu sasa sio kama wakati wa mitume alikuwa anatembea wanaongozana naye kama mwanadamu, lakini leo hii Yesu, yani wewe unapotembea ndio Yesu anatembea. Sijui kama unaelewa hiyo habari. Yaani unapokuwa umevaa suruali yako, Yesu akaonesha mambo makubwa. Unajua kuna mambo hatujayafanya. Yesu alisema mkiniamini, kazi ninazozifanya mimi mtazifanya, na hata kubwa kuliko hizo mtafanya. Na hapa ninapokueleza uaminifu wa Mungu, Mungu ni mwaminifu mno. Mungu anauangalia moyo. Mungu anatazama utayari. Mungu anatazama ile shauku na kiu ya kumtafuta. Ndio maana anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Tafute Bwana, yupo. Hela unazozitafuta wapenzi zipo. Unajua pesa zipo. Pesa zipo. Yaani walokole ukimwambia pesa zipo anakutolea macho yote fu. Uaminifu ni uthabiti. Ni uthabiti. Uaminifu ni uimara. Yaani kitu ambacho kimesimama namna hii. Haleluya. Uaminifu pia ni kutobadilika badilika. Vile imepangwa ndivyo inavyokwenda. Haleluya. Sio ya kwenda na kupinda pinda. Narudia, uaminifu ni uthabiti. Nikisema uthabiti, basi kitu kilichonyooka kiko sawa. Ni uimara, kitu kisichotikisika.